Benjamin Mkapa 4-0. Yanga walisafiri kuwafuata Pamba Jiji wakaenda wakashinda magoli 3-0. Nimemsikia Mwalimu Baraza, yeye anasema Yanga ni wepesi kuliko Namungo, yani Namungo ni wagumu, Yanga ni wepesi.
Kuliko Yanga.
Hivi ndivyo ambavyo amezungumza, lakini kwa ufafanuzi zaidi ameendelea kufafanua kwamba Yanga ni wepesi kwa sababu wana wachezaji ambao wanacheza basic za mpira, kwa maana ya hawagongani hovyo. Ni wachezaji ambao watakukabidhi mpira, ni wachezaji ambao hawafiki katika, yani hawagongani gongani hovyo. Kwa kuna uwepesi kucheza na timu ya namna hiyo kuliko kwenda kucheza na timu ambazo za madaraja yanayofanana. Maana yake mnacheza kupambana tu, maana kuna uwezo alafu kuna kupambana. Kupambana huwa kuna mwisho wake, lakini mwenye uwezo akipambana tu kidogo unaona mambo yanakwenda vizuri. Kwa tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri, lakini bado timu ya kwanza uwanjani ni Young Africans mpaka hivi sasa, licha kuwa kulikuwa na vitu viwili vitatu kuelekea katika mchezo huu, hususan katika hilo swala la uwanja. Lakini hata wao wenyewe Pamba Jiji baadaye walikuja wakatulia, wakaona namna gani ambavyo mchezo huu unaweza ukawa upo kama kawaida. Na nilimuona Moses William, afisa habari wa kikosi hiko cha Pamba Jiji, amesema licha ya kuwa na kutokea kwa hii changamoto, lakini mchezo bado uko pale pale. Kwa tutashuhudia mechi nzuri binafsi kulingana na kocha Baraza, lakini pia kulingana na tayari timu zote zimekwisha pata mechi zile za kupashapasha misuli, kwa maana ya Yanga wameshacheza mechi mbili, na lakini Pamba Jiji hata wao walienda Kenya kwenda kucheza kwenye tamasha fulani hivi na la utambulisho wa wachezaji, na wakapata ushindi wakarudi na kombe. Lakini mchezo wa kwanza wamecheza dhidi ya Namungo na wakapata sare ya bao 1-1. Kwa timu zote mbili in terms of fitness nafikiri zitakuwa ziko vizuri na tutashuhudia mechi nzuri, lakini bado Yanga ni timu ya kwanza uwanjani.
Sawa sawa. Bwana, mengi zaidi.
Mengi zaidi ni kuanzia majira ya saa 1:20 mpaka 3 kamili za usiku ndani ya Sport Junction.
Haya bwana, ndugu zangu, twende huko tukaangalie game tu, ili tukirudi hapa kesho kwenye benchi la ufundi Momo, kila mmoja aje na mawazo yake.
Uko sahihi.
Sio unasema bwana sasa unategea tukusimulia.